Sema kama ni bange hizo. Yule bana, sikilizeni. Nataka nimemwambia Diamond yule apelekwe ile inaitwa nini rehabu, inaitwa nini rehabu, rehabu nini? Rehabu. Apelekwe rehabu kwa rehabu. Soba. Apelekwe soba house wakamtoe mioshi. Kichwa kimejaa mioshi.
Mimi nimechelewa kuja. Nimekuwa niko proud kuona unapambania haki yako na kwenda front.
Yeah.
Ni wasanii wachache sana wanasubutu. Kwa nini uliamua kwenda front na kueleza hali ambayo unakutana nayo kuhusu kutapeliwa pesa zako?
Kilichotokea kati yangu mimi na rais wa shirikisho, nadhani yeye hakujua. Mimi nilimwambia kama swala la bima utalifanya katika hali nzuri, mimi nitakuwa balozi wako. Lakini kama utalifanya katika hali ambayo itakuwa sio sawa sawa, mimi nitakuwa mmoja kati ya watu ambao nitaenda kuwasaidia wasanii wengine wasikubali idea yako ya mambo ya mabima. That is yes. Kwa hiyo mimi sina lawama yoyote. Sina lawama yoyote.
Na pesa yako kishakuregeshea?
Nimeona nimetumiwa viongozi wa TUMA wamenitumia list kwa Baba Levo, sasa hivi hili swala lako tumelichukua sisi, tulia. Kwa hiyo nimewasikiza viongozi wa chama cha Bongo Flava, kwa hiyo nimetulia, that enough.
Kuna kitu hapa amekigusia. Tunaona baadhi ya wasanii wa Nigeria wanavuta baadhi ya vitu hadharani, lakini pia kibongo bongo kuna wasanii wanafanya hivyo. Kwako wewe, hao wasanii wanaua desturi na tamaduni ambazo tumejengea kibongo bongo kwa kukopi staili za Nigeria.
Mimi nachokijua Mwijaku anavuta bangi. Mwijaku. Na kama anabisha avuti bangi akapimwe. Anavuta bangi.
Ukaribu wako na Mwijaku kibiashara, hauoni kama utakuja kuleta shida baadaye, labda ukaribu na Diamond na nini vile?
Kufanyaje?
Ukaribu wako na Mwijaku nowadays, hauoni kama utakuja kuleta labda shida katika masuala ya endorsement watu nini, ukaribu?
Mwijaku kuna baadhi ya watu wa kampuni anataka ufanye naye kazi. Mimi nataka hela. Na mara nyingi mimi kampuni ili isaini mkataba na mimi, lazima niwaambie nimzidi Mwijaku mara tatu. Kama Mwijaku amelipwa milioni 10, mimi nilipwa 30. Nafanya kazi.
Sawa bana, hongera, tunaona una Porsche sasa hivi. Porsche gari kali sana.
Nina Porsche na mtaona mengi. Mtaona mengi. Nitaishia kwenye range. Ndio nitakapoishia.
Sema Porsche ni expensive kweli kweli Porsche.
Hii hapa.
Porsche zinakula sana mafuta Baba Levo, ina maana kibunda kipo.
Hakuna gari inakula kamasi. Gari zote zinakula mafuta. Kama wewe unataka unanili utafute gari ambayo inakula kamasi, kanunua gari inakula kamasi, wewe unapenga inaondoka. Au sio bana? Gari zote zinakula mafuta. Yeah.
Umesema unarukia kwenye range. Tumeona range nowadays ina trend sana. Hebu tuambie range ambayo utaimiliki wewe kama dalali mwanamke ama kama range za Kajala?
Mimi nataka nikwambia hizo zote ni range za utoto. Huo ni utoto. Mimi nataka range ambayo mwaka nitakayonunua ndio mwaka huo huo imetolewa. Kwa nikinunua mwaka huu ujue ni ya 2022. Nikinunua mwakani ujue ni ya 2023. Umeona bana? Nataka nipige kwenye moyo kabisa. Nimeacha kujenga, nimesubiria nyumba zangu na kila kitu. Nataka range. Nimestopisha nyumba yangu kila kitu. Nitalala kwenye gari.
Ndio maana range unazipenda sana range.
Nataka range ndio nifike kwenye range ni stop ndio niendelee na mambo mengine. Kwa sasa hivi nimepanda, nimetoka kwenye, nilikuwa kwenye area, nikaenda kwenye macrown, nime nini. Sasa hivi nina Mitsubishi, nina Harrier, nina Porsche. Biashara imekwisha.
Kusambaa kwa video za Kilandage kama unavyomuitaga ya show yake ya shirikisho huko nje. Kwa mtazamo wako ulivyoiona ile video, umeionaje ile show kwa mtazamo wote ambapo aliweza kufanya?
Show ya Uturuki hakujaza kwa kweli. Tuwe wawazi. Hakujaza. Uturuki Kilandage hajajaza. Lakini sasa kwa sasa hivi unajua mimi sina chuki na yeye. Anapojituma naona anapambana. Kwa hiyo sometimes unamwacha apambanie maisha yake. Umeelewa vizuri? Lakini tunamsubiria yeye ajaribu kumtocha Diamond. Ukimgusa kivyovyote Diamond, umenigusa kwenye nafsi yangu.
Sawa. Maana sorry, la mwisho.
Kama mara nyingi ulivyokuwa unamuelezea Kilandage kama unavyomuita wewe, na umesema kwamba hana kulinganishwa na Diamond wala kufananishwa na Diamond.
Hana
Ni msanii gani ambaye labda unaweza ukammatch na Harmonize, I mean Kilandage?
wa msanii ambaye anataka kushindana na Harmonize hapa Tanzania, Ukiangalia labda watu kama wakina hawa Mabantu, ukiangalia Mabantu, ukiangalia mtu kama Gigi, ni watu ambao no level yake ujue. Yeye ameamua tu kujibadilisha, lakini Mabantu, Gigi kidogo kwa Rayvanny hajafika. Mario ndo level zake.
Levo, umekuwa karibu na Diamond, lakini tumeona leo Dulla Makabila ameandika waraka mkubwa sana. Amesema bila Diamond asingefika pale alipo. Na wewe usha kusema hivyo, bila Diamond usingepata my endorsement. Umejaribu labda kumwambia msamaha kwa Bigi Dulla Makabila
Dulla Makabila ameshanitumia message zaidi ya 3,000 za kuniomba nimuombe msamaha kwa Diamond. Ila Dulla Makabila ana mtindo, anafanya makosa, akipewa nafasi ya pili anakaa kwa muda afu anarudia yale makosa. Kwa hiyo Diamond anachoka, umeelewa vizuri. Lakini kwa mamlaka nilionayo kama ndugu yake wa karibu na Diamond Platnumz, nitamwombea tena msamaha kwa mara ya mwisho Dulla Makabila. Nataka niwaambieni, Dulla Makabila alioa, Diamond alitoa kila kitu. Alitoa sound, alitoa mapambo, alitoa kila kitu kwa ajili ya harusi ya Dulla Makabila. Baada ya hapo Dulla Makabila akaenda kumtukana Diamond. Sasa hiyo ni shukrani gani?
Kwenye Insta live ile?
Yes, hiyo ni shukrani gani? Kwa hiyo ni mtu mwehu. Sasa atulie wehu hii, kwa sababu nilikuwa mimi ndo nimeenda kumwombea msamaha. Akimkosea Diamond nitamfukuza mimi mwenyewe. Tamwombea, namsubiria Diamond yuko Marekani. Ametoka Dubai, ameunganisha Marekani. Akitoka Marekani nitamwombea msamaha Dulla Makabila na atasamehewa, hamna matatizo yoyote. Mimi namwamini Diamond ana roho ya huruma sana. Au sio bana?
Kwa Baba Levo, kwa mamlaka hiyo ambayo wewe uko nayo, hii inaleta tafsiri kwamba tayari umeshapandishwa cheo baada ya kuomba kwamba utolewe katika cheo cha uchawa.
Diamond amesema niitwe Spider. Uchawa amesema hataki. Amesema niitwe Spider, mtu wa mitego mingi. Yes. Yes, master plan.
Baba Levo, unahisi Dulla kitu gani ambacho kimempiga zaidi huko uraiani mpaka kaamua arudishe majeshi WCB tena?
Dulla Makabila, kukaa mbali na Diamond ni hasara. Wamuulize kila ndage. Kukaa mbali na Diamond ni hasara. Ndio maana unaona mtu akitoka akikaa mbali na Diamond anaanza kuvuta bange, anaanza kuwa mwehu. Watu wanakuwa wehu. Yes, kwa hiyo kukaa mbali na Diamond ni hasara. Diamond ndio msanii mwenye hela kuliko msanii yoyote Tanzania. Tumekubaliana. East Africa. Na kama unabisha twende tuanzie kuanzia kwenye mali alizomiliki. Ana gari aina ya Rolls Royce. Kuna msanii analo hapa? Nakuuliza wewe mwandishi wa habari, kuna msanii ana Rolls Royce hapa?
Hapana.
Tumeishia kununua hizi Crown na nini. Kuna gari zilinunuliwa, mtu akamnunulia Kajala. Zile Diamond anagawa sasa hivi gift. Mtangazaji bora wa Wasafi ndo anapewa zile Kajala 1, Kajala 2. Mtangazaji bora wewe ndo unatoa eti ndo unatembelea. Achana na Diamond kabisa tu. Hiyo ni level nyingine. Tuongelee mambo mengine.
Ukaribu wa Baba Levo kwa Diamond Platnumz. Hivi inaweza katokea siku mtu akaja kuvunja ukaribu wa Diamond Platnumz kweli?
Hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kuvunja ukaribu kati yangu mimi na Diamond Platnumz. Na kama watakuwa ni wazazi wangu au wajomba zangu na kila kitu, ndo utafikia mwisho wa kuvunja undugu nao hapo. Wakileta issue ya kuvunja ukaribu wangu mimi na Diamond, wajomba au mababa zangu wadogo, kwa sababu wazazi wangu washafariki, ndio itafikia hatua na achana na hiyo familia. Kwa sababu ndio sehemu ambayo napata riziki, waje waniletee heka heka, mwisho wa siku waanze kunicheka pembeni. Unajua ndugu kwa kuchekana wewe. Diamond ndo kila kitu kwangu katika maisha yangu ya sasa hivi. That enough. Sitaki kusikia hata mke wangu akileta kiherehere kwenda. Aniache na Diamond.
Mama Levo kwa ajili ya Diamond.
Kwenda. Takataka mkubwa wewe.
Baba Levo, kuna tuzo za Headline Headers ambazo Diamond pamoja na Harmonize bwana hapo katika kategori moja ya msanii bora Afrika.
Ndo zipi na hawa hazijulikani? Tuzo gani?
Head.
Ni za wapi hizo?
Aya?
Za wapi? Za nchi gani? Za